Ruangwa na Liwale sio kisiwa. Teknolojia tunaiona kwenye maruninga, kwenye televisheni. Kuna baadhi ya vyama vikuu wanachama wake hivi karibuni tumeona kwenye televisheni wanapiga kelele, wengine mpaka wamezuia barabara magari yasipite, kutokana kwamba vyama vyenyewe havikujipanga vizuri. Lakini RUNALI mmejipanga vizuri, mmefanya wakulima wenu ndani ya siku 7 mnawalipa. Hongereni sana katika hili. Pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini mmejitahidi sana kutatua changamoto za wakulima. Sasa pamoja na hayo, RUNALI ndio tutaanza mnada wa kwanza. Niwaombe nyie viongozi, kwanza tuendeleze uadilifu katika kupokea korosho zinazoletwa na wanachama wetu au zinazoletwa na wakulima. Tuache kufanya vitendo vya udanganyifu. Tukianza kupokea korosho au kuchanganya korosho na vitu ambavyo sio korosho, kwa kuwa tu unataka upate fedha, humkomoe DC Moyo, humkomoi mkuu wa mkoa Zainab Telack, humkomoi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Utawakomoa wanachama wako na wakulima wako. Utawakomoa kwa sababu bei ambayo itaenda sokoni haitakuwa bei nzuri. Wale wanunuzi wakiona kwamba korosho inayotoka Nachingwea, inayotoka Ruangwa, Liwale inachanganywa na vitu vingine, au ikiwa korosho ya mwaka jana mbovu, au anachanganya na mawe, mnashusha bei ya korosho sokoni. Na mkishusha, madhara yake hata vyama vyenyewe hivyo vitashindwa kujiendesha, mtashindwa kupata fedha. Kwa hiyo wale wote ambao mmeweka kwenye vituo vyenu vya kupokea korosho, muambie uadilifu, uaminifu, uzalendo uwe wa kwanza. Hilo naomba sana ndugu zangu. Lakini pamoja na hayo, wako wajanja ambao walikuwa na korosho mwaka jana, SOT yake ndogo sana, watajaribu kuchanganya na korosho za mwaka huu. Tuwe macho, tuisaidie serikali kuwabaini wale wote ambao wanajaribu kufanya vitendo hivyo, na sisi serikali tupo tayari kuwashughulikia wale wote ambao watajaribu kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni sawasawa na muhujumu uchumi, na hatutakubali mtu mmoja mmoja, kikundi cha watu kuhujumu uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe waadilifu.